Karibu na asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube. Pia ambao hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Asante. Leo hii nitaenda kuelekeza namna ya kuficha picha ya WhatsApp profile kwa ajili ya mtu fulani kwamba asiione. Labda unataka kuna mtu asiione picha yako ya profile, basi nifuatilie mwanzo mpaka mwisho uone namna gani unaweza kufanya ili mtu huyo asiweze kuiona picha yako. Kitu cha kwanza, hakikisha una namba ya huyo mtu. Pia vile vile unaweka kabisa kwamba hiyo namba ndo ambayo anatumia mara nyingi kufanya nini, kutumia WhatsApp ambayo anaona picha yako na hutaki uone. Kwa mfano mimi hapa leo hii nina WhatsApp mbili. WhatsApp ya kwanza itakuwa ni ya kwangu mimi, yani na imagine kama ni ya kwangu mimi, lakini WhatsApp ya pili taashumu kama ni ya mtu huyo mwingine ambaye sitaki aone picha yangu ya profile. WhatsApp ya kwanza hii hapa. Hii hapo ni WhatsApp ambayo ya kwangu mimi ambayo sitaki huyo mtu. Hii ni WhatsApp ambayo natumia mimi ambayo nataka nitengeneze huyo mtu ashindwe kuona WhatsApp profile. Lakini WhatsApp ya pili hii hapa. Hii hapa ni WhatsApp ya huyo mtu, ya huyo mtumiaji sasa ambaye unataka asione picha. Nitakachokifanya, tahakikisha tayari, kwa mfano hapa na imagine ndio huyo mtu ambao hautaki aone picha yako sasa ya WhatsApp. Kwa mfano nitafungua WhatsApp hii, huyo mtu amefungua WhatsApp yake, huyo mtu amefungua WhatsApp yake kabisa. WhatsApp 2 hii hapa, tunaona kabisa anaona WhatsApp profile yako. Kwa hiyo sasa wewe unataka hii picha sio anaiona. Utakachokifanya, utaingia kwenye WhatsApp yako. Ukiangalia kweli hapa mtu mwenyewe ndo huyu hapa ambaye anaona picha zako. Utaingia kwenye setting. Ukiangalia kabisa profile yako kweli ndo hii hapa, ndo profile ambayo alikuwa anaiona. Unataka kumficha sione, utakachokifanya utaingia kwenye setting. Baada ya kuingia kwenye setting, utaingia kwenye contact. Baada ya hapo utaingia kwenye privacy. Baada ya hapo utaingia kwenye profile photo. Utachagua my contact. Ninaposema utachagua my contact kwamba muda wote itakuwa iko kwenye everyone, lakini ukitaka umfiche utaingia kwenye my contact. Okay. Baada ya hapo utaback, alafu utaelekea kwenye contact, utaelekea kwenye contact, kwenye majina, utaenda kufuta namba ya yule mtu. Kwa mfano mimi ni hii hapa, utaifuta. Ukishaifuta, kwa hiyo yule mtu atakapoingia kwenye WhatsApp yake, tunaona kabisa WhatsApp 2 hii hapa picha haionekani. WhatsApp 2 picha haionekani. Hadi hapo utakuwa tayari umemaliza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Pia kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe channel yangu ili unisapoti pia, twende sawa kwa kila kinachotoka.